Ambako tunaambiwa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi leo imekaa kikao kupendekeza mwenyekiti mpya wa chama hicho kurithi nafasi ya aliyekuwa mwenyekiti Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Kikao hicho kilichoongozwa na mwenyekiti anayemaliza muda wake Jakaya Kikwete pamoja na viongozi mbalimbali wa chama hicho kimefanyika mjini Dodoma, lengo likiwa ni kupitisha ajenda ya jina la atakayekuwa mwenyekiti wa chama hicho, huku jana kamati kuu ya chama hicho kikipitisha jina la Dr. John Pombe Magufuli kumpendekeza awe mwenyekiti mpya wa chama hicho. Akizungumza katika ufunguzi wa kikao hicho cha halmashauri kuu ya CCM, mwenyekiti anayemaliza muda wake Jakaya Mrisho Kikwete amesema kuwa anaamini busara na umakini utatumika kwa wajumbe wa halmashauri kuu katika kupendekeza jina la mwenyekiti mpya, huku akiwasisitiza kumchagua bila kumpinga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ambaye anaamini atakiimarisha chama katika maadili na misingi imara.
Kuna masuala makubwa ya chama chetu na uhai wake, kama ilivyokuwa mwaka wa jana. Chama chetu kilikuwa kimepita kwenye msukosuko mkubwa. Mnaingia hapa watu wanaimba hivi, hawa wanaimba hivi, mjadala mkali, lakini nikasema tutavuka tu. Sema Adam tupo, ndio changamoto yenyewe ya uongozi. Na maadamu CCM haikuvunjika mwaka wa jana, haivunjiki tena. Maana pale ndio mafisi yalikaa pale, yanasubiri mkono udondoke, haukudondoka. Na maadamu haukudondoka mwaka wa jana, CCM haidondoki.
Akizungumzia uimara wa chama tangu kilipoanza mpaka kilipofikia, Jakaya Kikwete amesema kuwa uimara wa chama hicho umetokana na umakini na uaminifu na kujituma kwa viongozi wa chama hicho na wanachama, na kuongeza kuwa kwa sasa uimara huo utaongezeka maradufu kutokana na viongozi wanaoenda kuchaguliwa. Kutoka Dodoma, Kisa Mwepyana, Channel 10.